Katikati ya ustawi na hatari ya kujificha katika zama zote, utajiri na heshima zimeambatana na hatari juu ya unyenyekevu na hali ya kiroho. Maana mtu anajisahau, kaheshima kakipanda tu kidogo tayari umefanyaje? Unataka ni viatu ufutwe. Kuna mtu fulani waumini wake wameenda kumpokea na matawi ya mitende, wanafurahia. Jua kali linawabamiza, linawapiga, yeye yuko kwenye gari ananyonga, wanamfuata taratibu, wanatembea na mitende na mitende. Kwa nini asishuke asitembee nao? Angeshuka atembee nao. Heshima na utajiri zinaweza zikakufanya aidha uwe mbali na Mungu ama ukawa karibu na nani? Na Mungu. Sio kikombe kitupu ambacho tunapata shida kukibeba, ni kikombe kilichojaa pomoni ndicho kwa uangalifu kibebwe sawa sawa. Watu hapa hapa tunatofautiana huko kanisani. Waangaliwe vizuri kabisa wale wenye kauwezo uwezo fulani, wawe karibu, makanisa liwe na macho sana kwao, maana kupitia hao ndio kikombe sasa hicho ndio kibebwe kwa uzito sawa sawa. Kile kitupu achana nacho. Kikombe kile ambacho chenye thamani kilichojaa ndicho kibebwe kwa uangalifu. Tuangalie sana watu wenye karama makanisani mwetu, sio tuwatazame kwa lengo la kuwainua, bali tuwatazame kwa lengo la kuwachunga, maana wanaweza kuanguka saa yote. Wakidondoka tip, amedondoka na wewe. Kwa nao makini sana, kikombe chenye kitu ndani yake ndicho kinabebwa kwa uangalifu kisije kikadondoka. Mateso yanaweza kuumiza, yani umaskini wetu unaweza kutuumiza, lakini nasema hivi, katika maisha ya kiroho utajiri ndio hatari zaidi. Ukishakuwa tajiri, hakikisha unashikamana na Yesu.
Asante kwa kuitazama Nuru Safari Channel.